Tumeambiwa mambo ya hii katiba. Mimi nataka kusema hivyo, tunasema nini ndambĩrĩrie kuga itĩ ici nĩ nyingĩ mũno, cinyihanyihe. Huko bunge, katika bunge la taifa tuko 349. Hiyo ni kama mkutano ya Kamukunji, tuko wengi sana. Huko Senate wako na 60 na kitu. Mheshimiwa Faith Gitau, hata kama tunasema hakuna women rep, kazi utapata. Hakuna mtu atakufa kwa sababu hauna kazi ya ubunge. Hata unaweza kuja huko Dalago tukufanye mbunge huko. Maũndũ maya no nginya tũnyihanyihie. Tondũ harĩ kati ya 3 trillion, mimi niko katika kamati ya budget, out of 3 trillion ambao Kenya itatumia mwaka huu, 1.5 trillion nusu yake ni mishahara, maua, mandazi, sijui kusafiri huko, mambo ambayo hayakusaidii wewe. Yaani hiyo 1.5 trillion. Na unajua wale watu ambao tunalipwa mshahara na serikali, tuko watu milioni 2 peke yake, kati ya watu milioni inaelekea 50. Si ni afadhali hata tufute mtu wote kazi ya serikali? Tutige mundu umwe, mundu wa kuruga na watchman, acio othe tubute othe. Sababu kama watu milioni 2 wanatumia pesa yote ya Kenya hii, sasa ndio tu hatuna pesa ya barabara, hatuna pesa ya maji, hatuna pesa ya stima. Lakini hata kama tunabadilisha katiba ndio tupunguze, kuna mikora ingine wanasema tukifanya referendum ya kubadilisha katiba, ati nao wajiwekee kiti ya prime minister, waweke hii, waweke hii, ndio wajisaidie. Na mimi nataka kumwambia Mheshimiwa Raila Odinga, hakuna siku tutakubali ati yule mtu ataongoza Kenya hii tumchague sisi wabunge. Nyinyi ndio mtaendelea kumchagua. Hiyo maneno anasema parliamentary system, vile ulisahau kunyonya, usahau. Sasa mbunge kama huyu wa huko Chuka anasimamia wananchi 800,000, 80,000, 80,000. Kuna wabunge hiyo wengine Kenya hii wanasimamia watu 5,000. Wakienda bunge wako na kura moja moja. Hapo kuna haki kweli? Ati mundu umwe ararũgamĩrĩra andũ 80,000, agathure anga president, anga prime minister, ũndũ ũmwe na mũndũ wa kura 5,000. Hakuna, there is no way. And hii ni kitu tumesema sisi watu wa Mount Kenya region, kitu inaitwa parliamentary system we will never accept, kwa sababu sisi tuko na kura lakini hatuna viti za ubunge. No way, hakuna siku. Hiyo ni kutumaliza na hiyo ni kifo yetu. Nikimalizia sasa kwa mheshimiwa huyu Kathambi hapa Njoro, na ni tu hapa, na mimi nataka kuambia jamii ya Wamasai na jamii ya Wakalenjin, kama mnataka kupigana, sio Molo na sio Njoro, mtafute pahali ingine ya kupigania, kwa sababu za kihistoria. Nyinyi mnajua pahali tumetoka, si mna